Tuweke strategies kwa ajili ya mwaka huu, tulete maendeleo na mapinduzi ya mpira wa miguu. Sasa tumekuja hapa leo naiwakilisha Young Africans katika mchezo wa kesho ambao tunacheza ndugu zetu wa Simba. Ni kwamba kwanza niseme wazi kwamba hii mechi ni mechi kama mechi nyingine yote ya kawaida. Kinachotofautisha ni kwamba hizi timu ni za kongwe na zina washabiki wengi, lakini pia nashangaa kwa nini mechi nyingine hatufanyi press conference kama hizi, tunangojea siku Yanga na Simba ndio tukae tufanye press conference kama hizi. Kama kweli we are serious about the game, hizi press conference zinatakiwa zifanyike mara kwa mara ili kuhamasisha wananchi na watu wengine wapenda michezo kuja kwenye game. Lakini nadhani atakuwa ameelewa kitu gani anazungumzia. Sasa niseme tu kwamba tumetoka kwenye very tough schedule ya ligi, tumesafiri muda mrefu, kilomita nyingi, na tumetumia almost many hours kuweza kukamilisha, lakini nashukuru kwamba tumeweza kupambana tuka positive, ingawa mengine ametuletea shida kidogo, tumepata injuries kutokana na physical game ambazo tumezicheza mechi za mwisho. Tumekuwa na rekodi moja katika msimu huu kwamba mechi mbili za mwisho tumecheza na timu ambayo unbeatable, haijafungwa. Ndio mara ya kwanza tumefungua duka sisi. Kwa hiyo tunazo mbele, basi wajue kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni hayo hayo. Kwa hiyo kama wenzetu wameshinda mechi 4 5 mfululizo, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwafunga ili zisiwe hizo zaidi ya tano. Tunaiheshimu Simba kama ni timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu, lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo wasifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi, it is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, nimecheza tumewafunga vile vile, kwa kipindi ametufunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni, is only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game. Na mtazamo wetu sisi tunaomba waamuzi wachezeshe fairly, wasiangalie tu kama kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu tumepata changamoto nyingi sana katika masuala ya waamuzi. Sitaki kuyazungumzia sana, lakini hata kwa mtu asiyejua sheria ameona na watu wengi wamecomplain, lakini ndio hali halisi ya mpira wetu, na naweza nikakiri kwamba tusipoyafumbia ama tukiyafumbia macho ndio tutakuwa tunadorora kila siku, tuko hapa hapa tuweze kusonga mbele. Juzi imetoka list ya waamuzi kuchezesha AFCON na sisi tumo kwenye AFCON, lakini sijui kama kuna hata mmoja wawili wameingia pale. Utanisaidia kujibu kama kuna yuko Mtanzania yote ambaye ameingia kwenye AFCON. Sasa why? Kwa sababu tunashindwa ku maintain laws of the game. Kuna timu kama Somalia, timu kama ndogo wanakuwa na watu pale kwa sababu wanasimamia vizuri sheria za mpira. Sasa mimi sitaki kusema kwamba hata kuna chochote, lakini naamini kwamba waamuzi watakuwa kwamba mechi ya kesho tutachezesha fairly according to the laws of the game, na sisi tutajitahidi kucheza kadri tunavyoweza according to the laws of the game. Na tumetrain katika strategy zetu, hatuwezi kudisclose kama tumefanya kitu gani, lakini tumeweza kujipanga. Bahati mbaya tutakosa wachezaji wawili, tuseme wawili, tutamkosa Lamine kwa sababu ana kadi tatu, na tutamkosa pia Tarik ambaye aliumia siku mechi ya mwisho, lakini the rest wote wako vizuri na wameendelea na mazoezi vizuri, na jioni tutakuwa na session ya mwisho kuweza kupolish up, kuangalia, kukumbushia yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kama wanavyofikiria wao, kwa sababu pia ni mapambano na sisi tumepambana na vijana wote wako vizuri na kila mtu anahamasika kutaka kucheza hii mechi. Sio mechi kwamba labda watu waiogope, wanaitaka hata kama ingewezekana tuanze leo sasa hivi hapa. Vijana nimetoka kwa kambini pale wameniambia kwamba wako ready to take off even today kama ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu uwanja wa TFF wameshapanga kesho, basi tusubiri kesho, sisi tutakuwa tuko vizuri. So niwatakie coach and his counterparts Siwatakii game njema, nawatakia tu mchezo mwema, kwa sababu nataka mema tupate sisi, tupate sisi, kwa sababu sisi ni timu ambayo ni kongwe na timu ni timu ya zamani. Tulikuwa tuko nyuma huko kabisa mpaka tukawa tunaambiwa tunashuka daraja, sawa, from number 17 sijui 18 mwakuta leo tuko number 2, number 3, so it's big achievement kwetu na big improvement. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho pia itatupa nafasi nzuri kupunguza zile points ambazo tunazo na wale wanaongoza ligi.
Kwanza kabisa ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutufikisha mwaka 2020 tukiwa salama, mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nawashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakaokutanisha dhidi ya Simba. Pamoja hata kwenye mazoezi kila mchezaji ana morali na anaonyesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautaki maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alijiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza kutoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba wasitoke tu na pointi zao tatu tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yote yule ambaye atakayefuata yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Hayo.